Ndio.
Na huyo Yesu ndiye anataka huyu shule anataka huyo Yesu aseme mimi ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, rudi 21:7.
21:7 kitabu ni cha Ufunuo. Biblia inasema yeye ashindaye
Twende. Sasa Yesu anasema yeye atashinda kama sule. Sule ukishinda
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake.
utayarithi haya, Yesu ndiye atakuwa Mungu wako ukishinda. Unaona eh? Nishakupa. Ndio Yesu anasema. Unaona eh? Sasa kuja tena ukatae hiyo nayo. Kuja nayo ukatae. Sasa kitu kingine ambaye ninakuonyesha, ndio nikasema Waislamu ni Wayahudi wa leo. Hebu nikuonyeshe kitu ambaye Wayahudi walifanya, ambaye mnafanya saa hii. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi hivi. Hebu nisaidie Yohana 5:18.
5:18 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi katika 5:18, kwa maana wamekuwa na
Yohana Injili. Yohana 5:18.
Osamani 5:18 kitabu ni cha Yohana, Biblia inasema hivi: basi kwa sababu hiyo
Inasemaje? Kwa sababu hiyo,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
yaani Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu.
kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Kwa sababu hakuvunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo
bali kwa sababu na hayo
alimuita Mungu baba yake,
alimuita Mungu baba yake.
akajifanya sawa na Mungu.
Kumbe Yesu akimuita Mungu baba yake anakuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Wayahudi wakampiga Leo Yesu akisema, leo aseme hivyo, nani watampiga mawe?
Mawe.
Si ni hawa?
Waislamu ndio
Kwa hivyo hawa ni Wayahudi wa leo.
waleo.
Yeah? Sasa alafu kitu kingine, unajua mimi nilishamtolea Yesu. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Alafu Qur'ani inasema yeye Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo na mwisho. Hajavunja hiyo hoja yangu. Aseme Yesu si wa mwanzo na Yesu si wa mwisho, kama vile Allah anasema mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Kama si Allah, kama Yesu sio Allah, nionyesheni Allah akisema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Kujeni mtoe mahali Allah anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, kama vile Yesu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Qur'an anasema yeye, sio mimi, yeye. Kwa hivyo Qur'an inaongelea Yesu, yeye. Naye Yesu anasema ni mimi, yeye. Yesu anasema ni mimi. Unaona? Qur'ani katika 17:5 anasema yeye ni wa mwanzo. Yesu anasema ni mimi wa mwanzo na wa mwisho. Sasa kama mnapiga si Yesu, toeni kuanzia sura ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani. Ala aseme mimi ni wa mwanzo na wa mwisho kama vile Yesu anavyosema. Mtoe wapi? Unaona unaanza kuniangalia na huruma. Umeanza kuniangalia na huruma. Mada iko pale pale. Yesu ni Mungu 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili inasema hivi katika 20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio. Twende.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Akamwambiaje? Bwana wangu. Kumbe Tomaso alimuita Yesu nani?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Yesu hakukataa kwa sababu hivyo ndivyo alivyo.
Na Yesu apewe sifa. Bakia pale pale mchungaji. Bakia pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Si lazima mtu akipewa jibu aseme ndiyo, lakini moyoni anaweza akasema ndiyo pia. Tusilazimishe vitu, ila maelezo yanajitosheleza. Mwenye akili atabeba. Na nimemwalika ndugu yangu hapa, mwenyekiti mwenza hapa, kwamba umesikia hiyo eh? Yesu amesema yeye ndiye Mungu. Nikamwambia kwamba karibu huku, karibu, nikampa na mkono. Tushukuru Mungu kwamba Mungu anatenda kwa namna ya pekee kupitia Biblia na kujibu maswali yote ambayo yanaulizwa. Ni nafasi yako ya kuuliza swali moja kwa maelezo yaliyo sahihi ambayo yataeleweka kwa lugha nzuri. Najua unajua Kiswahili vizuri sana. Karibu.
Kwa sababu swali ya kwanza alishindwa kujibu. Sasa naomba pale karibu wanapigana. Nimewapea kibarua ile hujawahi ona. Wanasema tumesema anataka yeye. Mimi sitaki yeye, nataka mahali anasema mimi, wacha kudanganya. Sasa mimi nataka mahali anasema mimi, wacha kusema ama nikuulize hiyo. Sasa msomaji.
Naam,
Nataka nimuulize swali huyu Sule katika Yohana 1:1.
ndiyo
Hapo ndio nataka kuuliza swali.
inasema hivi, kitabu ni cha Injili ya Yohana 1:1.
Ndio.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Swali yangu, huyu neno aliyekuwa Mungu ni nani? Kama hamumjui mseme hamumjui, tuwajulishe. 43:61 Qur'an.
45:61,
43:61 Qur'an. 61 Qur'an.
43:61, kitabu
16:43.
16:43, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani nasema hivi katika 16:43 inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu za Mwenyezi Mungu za kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Kwa hivyo Qur'ani tayari ishasema kuna mambo hawajui. Kwa hivyo kama hawajui huyo neno ni nani, waseme hawajui, bado itakuwa ni jibu, si ndio?
Hawajui, hawajui. Ndio.
Haya mwenyekiti.
Asante, asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Swali makini, swali linaloeleweka, linalohitaji tu jibu la moja kwa moja. Nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha Dr. Sule.
Waislamu takbir. Bado takbir. Nimependa hapa na sherehe ya mwenyekiti mwenza. Nimeipenda sherehe yake kwamba unapoulizwa sio yani nasema kijibu hivyo ndio umejibu hivyo, lakini tuwe makini na majibu tunayotoa, tuujibu kama tulivyoulizwa. Lakini inapokuwa mtu majibu ya ulichoulizwa huna, basi wewe ongea tu, mradi umeongea, si ndio? Mada ya leo sio mwana wa Mungu. Je, Yesu ni Mungu? Yaani muelewe mada, eh? Yaani kuna watu naona kama wanajisahaulisha hivi. Sasa Dr. Sule, swali la Mwalimu Ndacha, huyo neno ni nani? Njoo tujibu hapa dakika zako 5, tuje kwa wasikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijajibu huyu neno ni nani, kwanza nataka nimkumbushe kitu kimoja. Hebu tusomee Matendo 28:6.
28
6. Maana huyu bwana anasema Yesu aliitwa Mungu hakukataa.
6.
Kwa hiyo na yeye ni Mungu. Kwani kuitwa Mungu ndani ya Biblia usipokataa ndo unakuwa Mungu? 28:6 Matendo.
Hey. Ile tukianzia.
28:6 soma.
Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi kwa Paulo, wakaambiana, akosi mtu huyu
Aha. Aha. Wakaambiana. Eh. Eh. Eh.
muuaji huyu,
Ah. Endelea.
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, lakini haki haimwachi kuishi.
Aha. Endelea.
Lakini yeye akamtukusia motoni
Aha. Lakini yeye Paulo motoni. Aha.
asipate dhara.
Aha.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Eh. Aha. Endelea. Ndio.
Na wakisha kumwangalia sana
Walipomwangalia sana Paulo
na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka.
tena wala hafi, wakasemaje?
Wakageuka wakasema,
Wakasemaje? Eh. Eh.
Wewe Mungu.
Nani?
Wewe Mungu.
Nani?
Wewe Mungu.
Yaani Paulo ni nani?
Mungu.
Toba. Kwa hiyo na huyu Mungu wenu watatu. Biblia kusema habari ya Mungu ziko aya nyingi. Hapa mimi nimetaka kuuliza, nimeuliza swali kwa kulirudia. Lengo langu nataka dunia ijue kwamba hakuna Mkristo duniani anaweza kuthibitisha kwa maandiko, kwa kinywa cha Yesu. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Sio sikuwa na maswali, nilitaka kuudhalilisha Ukristo na Biblia. Yaani na maswali 10,000 ya kukataa Ukristo. Moja hili. Yaani hainuki mwanamume wa kujibu swali hili, hainuki. Na niangalia. Lakini kuna mahali akasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Si mada yetu, lakini simuachi. 5:9 Waebrania.
5
Haraka.
5:9 Waebrania.
Waebrania. Waraka wa Waebrania, nyuma tu ya waraka wa Ufunuo.
Tayari.
Aha.
5:9.
5:9.
Inasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa,
Inasemaje? Waebrania 5:9.
Ndipo nilipo.
Waraka wa Waebrania 5:9. Soma vizuri.
Au 5:7.
5:7 anza.
Yeye siku hizo za mwili wake.
Yeye Acha hiyo. Acha hiyo, sio hiyo, inazungumzia kifo. Yaani nataka aya Bwana Yesu, amini Paulo anasema basi iache, haina sababu. Soma 2:117.
2:117 Qur'an, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Qur'an.
2:117 kikaliwi kikao Dodoma wala Kiparapara.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema yeye ni muumba wa mbingu na ardhi,
Anasemaje? Yeye Mwenyezi Mungu sifa yake kwanza ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
pasi na ruwaza. Anapotaka jambo
Anapolitaka jambo Mwenyezi Mungu,
basi huliambia tu
jambo lile huliambia tu kuwa, kisha linakuwa.
kuwa, nalo huwa.
Kwa hiyo sifa ya Mungu huwa ni kusema jambo lolote anapolitaka kuwa, kisha linakuwa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa nani? Neno alikuwa tamko la Mungu. Kwa nini? Zaburi 33:9. Neno ni tamko la Mungu lililotumika kuumba kila kitu. 33:9 Zaburi. 9 Zaburi.
33:9 kitabu cha Zaburi.
Inasemaje?
Inasema maana yeye alisema ikawa,
Maana yeye Mungu anasema kisha inakuwa. Kwa hiyo Mungu kanuni yake huwa anasema kisha inakuwa. Vitu vyote aliviumba kwa kusema kisha inakuwa. Endelea. Aliamuru kisha ikasimama.
Nimeruka kidogo.
Aliamuru kisha ikasimama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye tamko. Kwa hiyo yule ni nani? Lile ni tamko la Mwenyezi Mungu na wala sio kitu kingine chochote.
Sallallahu ala Muhammad. Naam, sasa baada ya walimu kuonyeshana ufundi wao, tunataka tusikie maswali kutoka kwa wasikilizaji wetu. Wamesikiliza mada pande zote mbili, na mpaka tulipofikia tutapata swali moja tu kutoka kwa wasikilizaji upande wa Waislamu, na kisha swali moja tu kutoka kwa wasikilizaji upande wa Wakristo.
Yesu aya Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Sasa swali langu nauliza, huyu Bwana Yesu ambaye anadaiwa kwamba yeye ni Mungu, kwa mujibu wa aya iliyoitoa hapa ambayo ni 20:17 Yohana, inazungumza kwamba Mungu wake Yesu ndio Mungu wetu sisi, baba yake Yesu ndio baba yetu sisi, kwa maana kwamba sisi na Bwana Yesu Mungu wetu ni mmoja. Kwa maana hiyo inasimamia kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu aliyokuwa naye yeye ndio Mungu wetu sisi. Kwa nimesimamia katika hiyo. Sasa ni wapi Yesu ambaye anadai kwamba yeye ni Mungu?
Sasa nikukaribishe Mwalimu Ndacha baada ya nyongeza hiyo. Aha. Karibu, karibu, karibu sana mtumishi. Bwana Onyango, karibu sana, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu Ndacha ashaweka msingi. Na muuliza swali anauliza swali hivi. Yesu anasema ninaenda kwa baba yangu naye ndiye baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Hebu nisaidie Waebrania 1 mstari wake ni wa 3. Kwanza muuliza swali sikiza. Maana ni kama hukusikiza mwalimu aliyetangulia.
Inasema
Sasa sikiza vizuri, sikiza, soma.
1:3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Twende. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, yaani wanafanana, ni chapa ya nafsi ya baba yake.
na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Endelea. Twende. Haya, twende.
Amefanyika bora
Yesu amefanyika bora kupita malaika
kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi
kwa kadiri ya jina alilorithi.
lilivyo tukufu kuliko lao.
Sasa wacha Mungu wake atuambie hilo jina ambalo amerithi gani, sawa?
Ndiyo.
8.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Kwa habari za mwanawe Mungu anasema
kiti chako cha enzi Mungu, kiti chako cha enzi Mungu, Mungu,
amempa jina gani? Amemuita aje? Kwa hiyo Mungu amempa mwanawe jina gani?
Mungu.
Kwa hiyo Yesu anaitwa Mungu kwa maana jina hilo amepewa na nani?
Ndiyo, na baba yake.
Aya, soma 9.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndiyo. Soma.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako
Kwa hivyo Mungu, kwa hiyo Yesu kama mwana wa Mungu aliye na jina la Mungu la baba yake, pia ako na Mungu wa Nyinyi mtaelewa hiyo wapi?
ako na Mungu wake.
Angalia. Sasa hiyo mtaelewa wapi? Sasa soma Yohana 5:43. Chap chap.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Hatujakataa Yesu hana jina hilo Mungu, maana baba yake kampa. Sasa mlitaka aitwe mbuzi na baba yake amempa jina lake Mungu. Soma.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Twende. Rudia.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la Haya, tumwangalie Tomaso akimuita ile jina la baba yake.
baba yake.
Yohana 20:17 utateremka mpaka 18.
20:17 hadi 18 kitabu ni cha Yohana.
Yesu anasema amekuja kwa jina la baba yake. Sasa wacha Tomaso atuambie. Soma usikie.
Yesu akamwambia
17.
20:17.
20:28 samahani.
20:28 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Twende. Na nabii wangu.
Bwana wangu Na Mungu wangu.
na nabii wangu. Wewe. Endelea.
Yesu akamwambia.
Sasa Yesu akamwambia Tomaso,
umeniona, umesadiki.
Sasa nyinyi hamkukua, nyinyi hamjamuona Yesu. Sasa Tomaso amemuona, amekubali yeye Mungu wake. Twende.
Waheri wale wasioona
kama sisi hatujamuona Yesu
wa kasadiki.
Sisi tunaamini ingawaje hatujamuona. Sasa Mathayo 1:20.
Mathayo 1:21.
Yesu kuitwa Mungu si hoja kubwa, maana ni mwanawe. Mfano, mimi naitwa Frank Onyango, sawa?
Kabisa.
Kijana yangu anaitwa nani?
Anaitwa Felix Onyango.
Wesley Onyango.
Onyango.
Sasa Onyango ni wawili ama ni mimi?
Ni wewe.
Si huyo nimempatia jina langu, kijana yangu anaitwa Onyango, maana ni jina la Sasa hiyo mtajulia wapi?
jina lako.
Haya, soma.
Mathayo inasema, Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
1:21 twende. Yesu, 23.
23 inasema, Tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, atamwita jina lake Imanueli.
Twende. Mariamu, Yesu, nani?
Imanueli.
Yani
Yani Mungu pamoja nasi.
Sasa hiyo mtapeleka wapi? Ati Mungu pamoja na sisi?
Na sisi.
Sasa hakuna hoja katika Biblia inayokataa Yesu si Mungu, sawa?
Kabisa.
Chukua Qur'ani 59:22. Chap chap.
59:22.
Nimekujibu kwa hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
59:22. Katika kitabu cha Qur'ani Inasema, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, ambaye hakuna aabuduaye kwa haki, isipokuwa yeye tu, anayejua yaliyofichikana.
Chap chap. Ndio, ndio, Rudia.
Anayejua yaliyofichikana na yaliyo dhahiri.
Kwa hiyo Mungu wa kweli anajua
yaliyofichikana dhahiri.
na yaliyo Yohana 2:24.
Yohana 2:24.
Aya iko juu. Yohana 2:24.
Inasema hivi.
Aya iko juu moja. Yohana 2:24.
Inasema hivi katika 2:24 kitabu ni cha Yohana Injili.
Chap chap.
Biblia inasema, lakini Yesu hakujumuisha kwao.
Kwa nini?
Kwa kuwa yeye alijua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa maana yeye mwenyewe
alijua
yaliyomo Ndani ya moyo ya wanadamu.
wapi? Bas, huyo ndiye Mungu, anajua vyote.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kushukuru sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu, ndugu Onyango.
Onyango.
Naam, sasa tunawageukia katika upande huu. Ni nani aliye na swali?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Kikweli nimefarijika sana, mwalimu leo amenikosha sana sana. Amina. Kuna muda, kuna andiko mwalimu alitoa hapa Dr. Sule awape pale wasomaji wasome. Katika kusoma andiko akakosea, akahitaji andiko moja ambalo nadhani ilikuja bure tu, ni Mungu mwenyewe alishusha. Akataka kusoma akalikatisha. Hilo andiko najua kama Dr. Sule akija kuniambia maana yake hapa leo, atajua Yesu ni nani. Na nataka ili andiko anifafanulie vizuri. Hilo andiko linatoka katika kitabu cha Yohana 8:23. Msomaji wangu naomba usome.
8:25.
8:23.
8:23 kitabu ni cha Yohana Injili.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika 8:23 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni juu.
ndio, ndio, Ndio.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
ndio, Basi kwa mujibu wa hili andiko ni maneno haya anasema Yesu mwenyewe. Sasa nataka Dr. Sule aje anukuu ile andiko afu aniambie Yesu alimaanisha nini kusema sisi ni wa ulimwengu huu wala yeye sio wa ulimwengu huu, na kwamba sisi ni wa chini yeye ni wa juu. Juu wapi na ulimwengu gani? Asante sana.
Hello, ubarikiwe sana kijana. Asante sana. Ninakushukuru kwa swali lako. Nimkaribishe ndugu yangu Mzee Abdallah kwa ajili ya kumpandisha anayejibu swali hili.
Waislamu takbir. Bado kwanza takbir. Mimi mwenyekiti hapa huwa ananifurahisha na ninaamini siku si nyingi ile kazi ya kufagia msikiti pale itamfaa tu, kwa sababu sauti ya kuadhinia kidogo kazeeka sana. Waislamu takbir. Takbir. Mada, je, Yesu ni Mungu? Huyu anakuja mara mtu karithi jina kabla ya mwenye jina kufa, mara sijui ulimwengu.
Sasa ulimwengu au mbinguni, ardhini, mada je, Yesu ni Mungu? Lakini kujua ulimwengu huu na ulimwengu ule, ulimwengu wa juu na wa chini. Katumia muda wake wa uhuru. Dr. Sule, dakika 5 unazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna swali ambalo halina majibu kwa Kristo. Tutajibu kadiri maandiko yanavyotaka na sio akili zetu. Lakini kuna vitu kwanza nataka niviweke sawa. Aliyekuwa amekuja kujibu swali na Tacha, wanasema Yesu anajua kila kitu. Anajua mpaka yaliyomo katika nafsi za watu. Katika maneno ya uongo kuliko yote ni haya. Yaani Yesu alikuwa anaviona vitu kwa macho na hajui pale kuna nini. Marko 11:12. Atajuaje ya moyoni wakati yanayoonekana machoni hayajui? Yesu mtu tu.
Marko 11:12.
11:12, haraka haraka.
Kitabu cha Marko 11:12. Kwa kajificha kidogo.
Ndio.
Inasema hata asubuhi yake,
Hata ilipofika asubuhi,
walipotoka Bethania, aliona njaa.
Yesu aliona njaa. Mungu wa Kristo aliona nini? Mungu wa Kristo aliona nini? Yaani Mungu anataka kula viumbe vyake. Na ukisoma katika Luka 19 kule Yesu kala dagaa. Endelea.
Akaona kwa mbali,
Akaona kwa mbali,
mtini wenye majani,
akauona mtini wenye majani.
Akaenda, labda aone kitu juu yake. Na alipoufikia hakuona kitu ila majani.
Yesu yuko mbali anaona mti, alafu anadhani ndani kutakuwa na matunda. Anafika pale anasema hakuna kitu ila majani tu. Wafu wewe ndacho kawaambia watu Yesu anajua kila kitu. Mtini kashindwa kupata chakula wala hajui kama upo. Mungu gani hajui huu msimu wa kiangazi au masika? Mungu gani hajui mti gani unatoa matunda wakati gani? Yesu anabaki kuwa Mungu. Endelea. Yesu anabaki kuwa mtu tu, hawezi kuwa Mungu hata fanyeje.
Basi maana si wakati wa tini.
Sasa wanashangilia nini?
Akajibu.
Mwenyekiti, naomba unilinde kwanza. Wenye viti naomba mnilinde. Yaani hayo maneno hayafanyi Yesu awe Mungu. Hayo maneno hayafanyi Yesu awe Mungu.
Halo, halo. Ndugu zangu, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo. Ndugu zangu wa Kristo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali tuwe wasikivu. Nafasi mwalimu.
Naomba nilindiwe dakika zangu.
Sasa karibu, endelea.
Yesu anapita anaona njaa. Mungu haoni njaa. Lakini kubwa zaidi, Yesu hajui kama huu ni msimu wa matunda au sio msimu wa matunda. Anadhani kuna matunda, anakwenda hakuti matunda. Mungu gani asiyejua mti wake kama una matunda au hauna? Na kazi ya Mungu ni kuhesabu mpaka majani. Endelea.
Akajibu.
Yesu akajibu.
Akauambia mtini.
Yesu akauambia mtini,
tangu leo,
tangu leo wewe mtini
usipatikane matunda kwako. Kuanzia leo hata sasa.
Unaona, Yesu anaulani mti eti kwa sababu hauna matunda. Mungu analani viumbe vyake kwa sababu vimeshindwa kumstiri njaa. Huyo Mungu kikaragosi. Njaa mbaya mpaka anaulani mti. Mungu hajui hata kama muda huu ni wa matunda au sio wa matunda. Lakini Mungu wa kweli sifa yake 6:59 Qur'ani. Huyu ndio Mungu tunayemwamini Waislamu. 59 Qur'ani. Haraka haraka.
6:59 Qur'ani.
Ndio.
Mungu anasema 6:59.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na ziko kwake Mwenyezi Mungu tu Funguo za siri. Hakuna azijuae yeye tu.
ila Tena
anajua yaliyomo barabarani na baharini, na halianguki jani ila analijua.
Hiyo ndio sifa ya Mungu. Mungu kama hajui mti una matunda, huyo sio Mungu. Endelea.
Wala haianguki punje katika giza la ardhi ila anajua.
Mungu huyo ndio sifa yake, hivyo vitu anavijua. Endelea.
Wala hakianguki kilichorutubika wala kilichoyasibisika ila anajua.
Huyo ndo Mungu wa Waislamu. Mungu wa Waislamu anajua kila kitu, haendi kombo akaulaani mti. Lakini walikuja hapo akasema Yesu ni mpatanishi, ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu. Kwani uwana wa Mungu wa Yesu unamaanisha nini? Mathayo 5:9.
Mathayo 5:9 Mathayo.
5:9. Imeisha? Muda umeisha. Asante. Wanasemaje?
Halo, samahani. Naomba na waomba na wasihi sana ndugu zangu. Hakuna haja ya kuzomea, hakuna haja ya kupiga kelele. Tuko hapa katika utukufu wa Mungu. Tafadhali sana. Nafasi yake dokta imekwisha, basi tukubaliane tuna swala hilo.
Niwaombe kwa busara zenu wenye viti.
Kabla ya busara. Na niwakumbushe waandaaji wa hizi ratiba wawe makini juu ya kuchukua maswali kwa wasikilizaji, sababu madhara yake ni haya: mtu anauliza kitu ambacho kipo nje ya mada. Subiri kwanza, msubiri kwanza. Yeye ametoa aya Yohana 8:23. Swali alilokuja kuuliza habari za ulimwengu huu wa juu na wa chini. Mada, je, Yesu ni Mungu? Kwa sababu upo, sikiliza, niwakumbushe kwa sababu mtakuwa mnapiga kelele alafu matokeo yake mnakuwa hamuelewi kinachokwenda. Mwenzenu anachokwenda kukitumia ni advantage. Huu ni mdahalo wa kielimu. Kwa hiyo wewe umeuza pointi, mwenzako kapata muda wa kufafanua zaidi. Sasa hii kwa nini hajagusa? Hii sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kujadili. Kwa sababu wewe msikilizaji, kazi ya msikilizaji ni kujaji liloulizwa na swali na majibu yaliyotolewa, mwalimu alivyofundisha. Wewe kama msikilizaji, akili ipo kichwani mwako. Kwa hiyo ukisema kila kilichoulizwa kijibiwe kama ninavyotaka, ndio ushauza dakika zako, umepoteza, umempa mtu nafasi ya kutembea. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni maswali yanarudi kwa walimu mezani. Walimu wasikilizaji, walimu wasikilizaji, walimu wasikilizaji. Suleiman Mbogo, dakika 3 za kuuliza.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uislamu, nitumie dakika zangu 3 kuuliza swali ambalo pengine liko kwenye mada kama Wakristo watakuwa na haja kulijibia. Naona kwamba tuna shida kwenye mada tunapoongelea Mungu, uungu wa Yesu. Ndugu zetu wanajibu Yesu mwana wa Mungu. Inaonekana kwamba wanampachikia Yesu uungu baada ya kuona kwamba Yesu kamwita Mungu kuwa ni baba yake. Ndio Ndacha akatengeneza hoja, kama Yesu ni mwana wa Mungu, haiwezekani mbuzi izae pusi au paka au ng'ombe izae mbuzi. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, manake Yesu ni Mungu. Kuna hoja zingine mtarithishe watoto wenu habari za chumbani kwa sababu ni watoto wenu. Mungu atuangalie. Yeremia 31:9. Sikieni swali langu.
Yeremia 31:9.
Ndio.
Haya mwalimu. 31:9 kitabu cha Yeremia.
Sawa?
Inasema.
Ndio.
Watakuja kwa kulia.
Aya inasema watakuja kwa kulia.
Na kwa maombi nitawaongoza.
ndio Sawa.
Nitawaendesha penye mito ya maji.
Sawa kabisa.
Katika njia iliyonyoka.
Ndio.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Sawa.
Maana mimi ni Baba wa Israeli na Efraimu Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ndiyo. Sawa. Ni nani? Ni nani? Meza mate msomaji. Sikieni swali langu. Aya inasema kwamba Efraimu ndiye mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndacha akasema kwamba Yesu ni Mungu kwa sababu kaitwa mwana wa Mungu. Tunaona Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Kati ya Yesu na Efraimu mzaliwa wa kwanza, ni nani atakayemtangulia mwenzake katika uungu? Sijui swali limeeleweka au haijaeleweka. Limeeleweka. Kwa sababu hiyo Waislamu, sikieni haka kitu hapa. Ndacha anaelewa kwamba mwanamke aliyemzaa Yesu anaitwa nani? Kwa hiyo Mariamu mama yake na nani? Mariamu na Mungu wao Yesu. Kwa hiyo Yesu anamuita Mungu Baba na Yesu anamuita Mungu Mama. Kama Mungu na Mariamu wanachangia mtoto, Mariamu atamuita Mungu nani? Salamu alaykum.
Sallallahu ala Muhammad. Naomba tusikilizane. Walimu mwe makini kadhalika. Mada, je, Yesu ni Mungu? Tunapojadili uwana, kuna mamilioni watu wanafuatilia huu mdahalo. Sasa hebu tujadilini mdahalo wa kielimu. Mjadala, mdahalo wa kielimu. Je, Yesu ni Mungu? Maana huku mwalimu wa Kikristo akija mwana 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 mwana. Huyu naye kaja mwana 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 mwana. Sasa tunaruhusu mijadala ya mwana mwana mwana. Hatujadili mwana, hatujadili urithi, hatujadili ulimwengu. Je, Yesu ni Mungu? Lakini kwa sababu mzungumzaji wa Kiislamu kishatumia dakika zake 3, wacha ziende 5 kwa Mkristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Swali liko wazi, namkaribisha mchungaji, tafadhali sana. Aha, ni mtumishi huyu. Karibu sana, karibu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Hey, kwa majina naitwa Daudi Juma Bomani. Ninaingia kwenye swali ambalo ameliuliza ndugu yangu, ninaenda kumpa majibu kama yalivyo. Ameleta swali ambalo linahusiana na uwana. Sawa sawa, eh? Sasa anasema sisi tunamuita Yesu mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Kwanza natuongelea uongo ambao sisi hatujausema. Unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hatusemi ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Yesu hawezi kuwa mwana wa Mariamu. Hiyo shida ndio inayosababisha mpaka huu muda bado majibu hayapatikani. Kwa sababu gani? Wanamfahamu Yesu katika mwili. Hiyo ndio shida. Wangejua uwana wa Yesu unatoka wapi, mada ingekuwa imeisha. Tunaelewana eh? Sasa hiyo wanayosema kwamba Efraimu haiingiliani na uwana wa Yesu. Hebu naomba msomaji, naomba Wakolosai 1 aya yake ya 15 inasemaje?
Ndio. Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza Wa mzaliwa wa kwanza Wa viumbe vyote.
Yesu huyo wa nini? Wa nini? Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kabla ya kiumbe chochote kuzaliwa ama kuumbwa, Yesu alizaliwa. Huko alizaliwa na nani? Msomaji, naomba kitabu cha Yohana 8 aya yake ni ya 36.
Ndio. 8:36 kitabu ni cha Yohana.
56, samahani, inasemaje?
8:56 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia,
Sasa Wayahudi tunaoongelea leo ni hawa, wanasemaje?
Wewe hujapata bado miaka 50, na umemuona Ibrahimu?
Endelea.
Yesu akawaambia,
Sasa sisi leo tunawajibu hawa Wayahudi. Leo sisi tumekaa kwenye jibu la Yesu. Tunawajibuje?
Amin, amin nawaambia.
Tunawaambia aminini, amini tunawaambia.
Yeye Ibrahimu asija kuwako.
Jamani, Ibrahimu ni mwanadamu.
Kuna wakati Ibrahimu hakuwepo.
Mimi niko.
Subiri kidogo. Wanadamu kuna wakati hawakuwepo. Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Kama kuna uongo mkubwa ni kusema kuna wakati wanadamu walikuwepo, eti mimi na wewe tulikuwepo. Huo ni uongo. Andiko linasema kwamba Ibrahimu kuna wakati hakuwepo. Ehe. Maliza.
Mimi niko.
Kwa hiyo huyu Yesu alikuwepo kabla ya mwanadamu yoyote kuwepo. Wewe unatuambia leo eti mimi nilikuwepo zamani. Andiko linasema hivi, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Hiyo ndio shida. Ukijua hapo basi jibu umelipata. Mtumishi, nipe kitabu ni cha Zaburi 110 aya yake ya kwanza inasemaje?
Niko. 110 aya yake ni ya kwanza, kitabu ni cha Zaburi.
Hii ndio shida, hii ndio shida. Ukimjua Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Unaweza ukatuambia eti kwamba anamuita nani Mariamu? Hayo ni mambo gani? Sisi tuletea hayo, hatusemi Yesu ni mwana wa Mungu kuzaliwa na Mariamu. Soma mtumishi, nasemaje?
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Rudia.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Kuna neno la Bwana kwa Bwana wake. Mathayo 22 aya yake 43 inasemaje?
22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Soma Biblia.
Biblia inasema hivi 22:43 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe.
Akawauliza,
Sasa leo hii tunawauliza nini? Tumekalia kiti cha Yesu. Uliza.
imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana,
Ehe. Sasa mimi ndio Daudi lakini sio yule. Nauliza sasa, imekuwaje Daudi katika roho kwenye Zaburi 110:1? Ehe.
kumwita Bwana
Imekuwaje Daudi katika roho anamuita Yesu Bwana? Imekuwaje?
akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Akisemaje? Ehe. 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 Maliza.
Basi Daudi akamwita Bwana,
Maliza, endelea.
imekuwaje ni mwanawe?
Imekuwaje? Tujibuni hiyo. Mkijibu hiyo mada imeisha. Imekuwaje yule ambaye alimuita Yesu Bwana leo hii mnasema ni mtoto wa Mariamu? Endelea.
Inasema wala hakuweza mtu kumjibu neno,
Ehe. Sasa leo tunasema hivi, hakuna mtu anaweza akaijibu hiyo.
wala kuthubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Hayupo, hatapatikana. Ehe. Sasa nyinyi mkijibu hiyo basi mtakuwa mmeshinda, lakini mkishindwa hamtapata majibu tena na msiulize tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu. Inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na kati ya Wayahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kwa mujibu wa aya hiyo inasema, hizo ni habari za Yesu alipokuwa anaongea, wingu likampokea akaondoka kurudi mbinguni. Ufunuo 1:7
Inasema hivi, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kila kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Alichukuliwa na mawingu akaenda mbinguni. Zaburi 104 aya ya kwanza mpaka ya tatu, ili niulize swali.
104
Aya ya kwanza mpaka ya tatu.
Inasema hivi, 104 aya yake ya kwanza hadi 3.
Ndio.
Ee nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama, umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbingu kama pazia, na kuziweka nguzo za orofa zake majini. Huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya pepo.
Asante sana. Naomba wenye viti wangu, naomba msikilize swali langu. Yesu ambaye ni Mungu aliondoka kurudi mbinguni kwa mawingu.
Ufunuo 1:7 unasema atarudi na mawingu. Zaburi 104 aya ya 3 inasema mawingu ndiyo gari la Mungu. Swali langu, kuna yeyote mwingine ndani ya Biblia aliyewahi kutumia mawingu kama gari lake ili Yesu asiwe Mungu? Bado.
Hello, hello, hello.
Pia Stefano alipokuwa anapigwa mawe,
Hello, muda umeisha.
Alisema Yesu, pokea roho yangu.
Muda umeisha.
Asante.
Nikushukuru sana Mwalimu Daniel Mwankemwa. Ninaamini kabisa kwamba swali limeeleweka na anayekwenda kujibu atajikita katika swali hilo. Nimkaribishe huyu ndugu yangu ambaye hivi karibuni tutakuwa naye katika kumtukuza Kristo. Karibu sana.
Waislamu takbir. Takbir. Unajua kusema ukweli, kama alivyosema Danieli Mwankemwa, toka asubuhi tunajadili, je, Yesu ni Mungu? Zimetolewa aya nyingi. Upande mmoja unasema Yesu sio Mungu, upande mwingine umeng'ang'ania uwana. Japokuwa mada je, Yesu ni Mungu? Ila kwa mapenzi mazuri sana na kwa bahati njema Daniel Mwankemwa, naweza nikasema katika mdahalo huu wa leo ndio mtu pekee aliyeuliza ndani ya mada kwa upande wa Wakristo. Na kwa sababu ameuliza ndani ya mada, tutegemee majibu ya kifundi. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Inabidi nitafute mwalimu ambaye kama lilivyotulia swali. Na pale mna Suleiman wawili Na Suleiman wawili. Daktari Sule.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wameanza kuchagua mwalimu. Unajua ukiona unashindwa kuuliza na kujibu maswali umechoka. Hii ni dalili kwamba mimi ndo nimeibuka bingwa katika mkutano huu, kwa sababu sisi hatujabadilisha mwalimu hapa, tunaendelea kutwanga tu. Ndugu yetu ameuliza swali Daniel, ni nani mwingine aliyepita katika mawingu? Mwankemwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya sekondari, amesoma astronomy. Neil Armstrong amekwenda mbinguni, tena mwezini. Chombo kimepita katika mawingu. Mimi na yeye tunapita katika mawingu. Tena na kwa taarifa yake sasa, ukipanda ndege nampeleka shule na nakupelekeni shule wote. Sasa hayo ni makelele. Mwenyekiti, naomba muda wangu ulindwe.
Naomba muelewe kitu kimoja wasikilizaji. Unapomdisturb mwalimu, ujue kwamba unamchezea katika muda wake. Sasa utakapokuta anachukua tena dakika za ziada za ziada za ziada, utaona anaongea sana, anapendelewa, kumbe sababu tumeshindwa kujizuia. Wewe jizuie. Na siku zote niwaambie kitu kimoja, huenda kuna watu ni wageni wa midahalo. Kanuni. Wewe jukumu lako sikiliza swali na msikilize mjibuji. Usitegemee kwamba mtu atajibu anavyotaka wewe, unavyotaka wewe. Hizi ni imani mbili tofauti, na kila mmoja anasimama kujibu kwa msingi na kanuni wa imani yake. Na ndio maana mada, je, Yesu ni Mungu? Mwalimu anasimamia mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Hatumzuii, ndio ufahamu wake. Lakini je, ni Mungu? Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Sasa huyu kaulizwa swali, kuna mwingine aliyewahi kusafiri na mawingu? Yeye kapanda ndege. Msikilize sasa, baada ya kupanda ndege ikawaje? Anzeni dakika 5 tusikilize majibu.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Kuna vitu vya Za kitaalamu. Nilisema Mwankemwa ni msomi, ni mwalimu wa sekondari. Anajua tofauti ya clouds na sky. Anajua maneno haya tofauti zake kabisa. Tunapozungumzia mawingu ni layer ya moshi iliyo katika hali ya gas form inayoelea angani. Anajua ambayo haya yako haizidi kilomita 50 kutoka katika bottom of the earth, katika tumbo la ardhi. Sasa nataka kujua nani aliwahi kusafiri kwenda juu au kurudi chini kwa kutumia njia ya mawingu? Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa Pili.
Tusomee haraka haraka.
Wafalme wa Pili 2:11 inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
2:11. Ndiyo. Tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, vikawatenganisha wawili, naye Eliya takbir. Kwa hata Eliya amepanda mbinguni na amekwenda kwa upepo wa kisulisuli kwa nguvu ya mawingu, kwa sababu huwezi kuendesha, hakuna njia inayoweza kufanya upae mbinguni kama hujatumia anga, kama hujatumia mawingu. Kwa hoja hiyo hata Eliya alikwenda mbinguni. Kwa hiyo kama Danieli shida yake ilikuwa inataka kujua nani amekwenda mbinguni, Eliya yumo. Lakini ukisoma katika sura ya 53 aya nambari 3, Muhammad pia kaenda mbinguni. 53:3 Muhammad kaenda mbinguni. Kwa swala la kwenda mbinguni wala sio shida. Tunachotakiwa kujadili hapa kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu. Mimi nadhani anakuja kuuliza swali, atuulize aya gani Yesu anasema mimi sio Mungu. Nadhani angeuliza swali hilo angalau kidogo tungemfundisha aseme Yesu sio Mungu, yeye ni nani?
53:3 Qur'ani.
Inatosha, wala usiisome, inatosha. Ameuliza swali ndugu yetu aliyepita kwamba Yesu alipokuwa kule mbinguni, yeye Yesu alikuwa kule mbinguni kama nani? Yeye ni wa mbinguni. Alipokaa kule mbinguni, yeye ni wa juu. Alipokaa kule juu, alikaa kimamlaka gani? 6, nisomee kitabu cha Matendo sura ya 7 aya 56. Kwani Yesu alipokaa kule ilikuwa yeye nani? Huyo pa Yesu.
7:56 Matendo ya Mitume inasema,
Matendo. Anzia 54.
basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Waliposikia maneno haya wakachoma mioyo, wakamsagia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Lakini yeye akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu amesimama upande wake wa kuume wa Mungu.
amesimama upande wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akiwa mbinguni, kulia kuna Mungu na kushoto kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa wa mbinguni kwa sababu alikuja kutuletea ujumbe wa mbinguni. Nimemaliza muda? Asante.
Waislamu takbir. Bado takbir. Na mdahalo leo wa kielimu,